KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
17 hakuna sehemu imeandikwa kwamba mchezaji akijisaidia ndani ya uwanja ni carton rouge, lakini ni kosa. Ndio maana amesema kwamba kwa makosa mengine ambayo mwamuzi ana mamlaka ya kusimamisha mchezo, mchezo utaanza kufra indirect.
Toka. Ni sio vya kwetu.
Toka.
Mbona wewe, mbona mko nayo?
Toka bwana, tunapotezea muda bwana.
Mbona mwalimu ana
Kwa makosa mengine ambayo hayajaandikwa kisheria na ikiwa mwamuzi amesimamisha mchezo kulingana na kosa hilo, adhabu ni kufra indirect na carton jaune ou rouge kulingana na kosa ambalo amefanya nani mchezaji. Nikaweka mfano, mchezaji anakunywa maji lor, mchezo unaendelea. Ndio.
Ni kosa lipi ambalo mwamuzi kama mwamuzi itaamua ikiwa ni katikati ya box alafu inakuwa ni kufura indirect na kati moja kwa moja inaweza kafungwa pena?
Ndio, najua kufra indirect na najua sheria ya kufra tutaisoma. Tutajua makosa kwa sababu kila kosa sio kufra direct na kila kosa sio kufra indirect. Kuna makosa yanaweza katokea ndani ya box ikawekwa kufra indirect. Tutaangalia baadaye. Exclusion des joueurs ou remplaçant. Tuseme exclusion ndo nini?
Kutoa nje.
Adhabu.
Ni carton rouge. Na maana kwenye vitabu hutokuta sehemu ambako wanaandika carton rouge. Sio kama nimeeleweka hapo.
Ndio.
Hutokuta sehemu ambako wanasema kwamba mchezaji akifanya hivi ni carton rouge. Kuna sehemu wanaandika joueur akifanya hivi atakuwa averti ou exclure. Ukiona exclure na maana carton rouge, ukiona averti yani carton jaune. Averti sema ndo carton jaune, ndo onyo. Ile hujampa onyo ndo ile carton jaune. Carton jaune ndo onyo kwa mchezaji. Umeeleweka? Carton onyo ndo ile onyo ndo carton jaune kwa mchezaji.
Ndio carton jaune kwa mchezaji.
Hapa kuna pointi za muhimu sana ambazo labda tuwe makini kuzisikia. Sheria inasema hivi. Twende pointi ya kwanza kwa joueur. Pointi ya kwanza kwa joueur. Un joueur qui est exclu, joueur ambaye atakaonyeshwa carton rouge avant la remise de la fin du match, huyu joueur anatakiwa afutwe kwenye fin du match.
Kuremplacer.
Nimeeleweka? Joueur, tukisema remise ya fin du match ni kwamba timu imechomoka kwenye vestiaire, unawaita, unawapanga, anakuja kupatia karatasi ile wa contrôler wewe officier ya mechi. Sawa? Wanakuja kwa arbitre, aidha quatrième arbitre, aidha arbitre assistant, aidha commissaire au match. Wanampatia ile karatasi ile wa contrôler. Lakini kuna joueur anaweza kaonyesha carton rouge avant ile remise ile karatasi kwa officier de match. Ule mchezaji anaruhusiwa kufutwa kwenye ile fin de match.
Rudia kwanza hapo.
Nasema hivi, mchezaji atakaonyeshwa carton, nikisema mchezaji ni wale onze de départ, atakaonyeshwa carton rouge avant ya remise ya fin du match kwa wa officier d'équipe de match, officier de match sisi marbitre, ule mchezaji anaruhusiwa kufutwa kwenye ile liste,
Wakaweka mwingine.
Hapo amefunga kabla ya mchezo hujaanza.
akaweka mwingine.
Hujaanza.
Avant remise. Remise ni kwamba fin du match hii hapa, mimi si ndo kocha, mimi ni kocha au mimi ni kapteni wa timu.
Hizi hapa tunampa refari.
Tumechomoka pale vestiaire, tunajipanga wote hivi, bado nina karatasi yangu, lakini kuna mchezaji amefanya makosa hapa, akionyesha carton rouge hapo hapo tunamfuta pale pale kabla ya kumpa arbitre ile fin du match yetu.
Kuna mchezaji, samani
Imeeleweka hapo?
Rudilia sasa vizuri kitu andika.
samani, Joel anaweza akapewa exclusion kabla hajaingia kwenye mchezo, ina uwezekano.
Ndio. Inawezekana hiki ambacho tunakisoma hapa.
Watacheza wakiwa 10. Na wanacheza 10.
Ndio hapa naendelea. Ndio hapa nafanyaje? Naendelea.
Waanzie kwanza.
Nasema kwamba mchezaji akionyeshwa carton rouge avant remise ya fin du match, huyo mchezaji haruhusiwi kuwekwa kwenye fin du match, anafutwa. Pili, wameshakuwa contrôlé tayari, si umecontrôler fulani ndo huyu, fulani ndo huyu, fulani ndo huyu, umemaliza. Avant coup d'envoi, si umemaliza, tumecontrôler makipema vyote, tumemaliza, tunaingia uwanjani. Avant coup d'envoi wamesalimiana, wamejipanga kila mtu namba yake. Avant coup d'envoi, avant filimbi ya kudébuter mechi, mchezaji akifanya kosa la carton rouge atakuwa remplacé.
Pale pale.
Nimeeleweka hapo?
Hapana.
Nimeeleweka au bado?
Bado.
Nasema hivi, mchezaji atakaonyeshwa carton rouge
Kabla ya filimbi.
kabla ya mchezo, avant coup d'envoi, après être contrôlé et avant coup d'envoi, atakuwa remplacé.
Avant coup d'envoi,
Tuweke mfano sawa? Tumeingia uwanjani, tumekuwa contrôlé, coup d'envoi na coup de sifflet ya début ya mechi, tumeingia uwanjani sawa?
coup de sifflet.
Papa tumesalimiana, papa tumemaliza, tumeingia uwanjani, tumejipanga kila mtu kwenye nafasi yake, lakini mmoja wetu amekojoa uwanjani avant coup d'envoi, refa akimuona ni carton rouge, huyu joueur atakuwa remplacé.
Hapo ndio tunaelewa.
Swali.
Uliza swali.
Kuna wakati Makabe walicheza kule
Na Abe alikuwa left center, hawakuremplace, walikosea. Sawa. Mechi Abe Makabe, kuna mchezaji wa Makabe alikojoa uwanjani avant coup d'envoi, baadaye kuremplace wakaacha, walikosea maarbitre.
Yaani arbitre ndio angeenda
Angekuwa
Lakini wote kabisa.
mwambia huyu atoke,
huyu atoke, yani carton rouge atoke na remplacement ifanyike.
Pale pale.
lakini yeye alitokaka tu na babakia nje.
Na pia na timu ilikuwa haijui, iko sous informé, kama wangejua wangemkumbusha.
Akufanyika remplacement. Ndio.
Ile mbele ya ukaguzi ndio huyo haiko remplace.
Yeye naye anapaswa kuwa remplace.
Nene hapo kwa remplace eh.
Sasa yule mchezaji akiwa remplacé, ile remplacement haitahesabika.
Pardon.
Ile remplacement ina maana remplacement haitapungua, itakuwa kwanza tano, ile tano itabaki hivi ile vile.
Haitahesabika.
Na maana ataingia kuremplacer ambaye ameonyesha carton rouge kimakosa vile vile, lakini remplacement haitapungua, yawezekana hata karatasi itaandikwa. Huyu ndio ataingia sehemu yake, anaingia, yule anatoka, lakini remplacement tano wataifanya pendant du jeu. Imeeleweka hapo? Kuna swali? Lakini après le coup d'envoi, joueur atakuwa remplacé. Après coup d'envoi, joueur atakuwa nini? Lakini avant coup d'envoi atakuwa remplacé. Lakini après coup d'envoi, tushakuwa mje. Tuwe tumetia sekunde 5, ziwe dakika moja, ziwe dakika ngapi, atakuwa remplacé. Uliza ndugu yangu.
Maintenant, quelles sont les fautes à qui un joueur doit être puni sanction de carton rouge?
So nani makosa ambayo anaweza kaonyeshwa carton rouge avant coup d'envoi?
Oui, avant coup d'envoi.
Tumeweka mfano kukojoa.
Kojo.
Anaweza akatoa matusi avant coup d'envoi. Ninyi marefari mnakula sana rushwa nyie, si ni kosa? Lakini avant coup d'envoi sisi tunakula rushwa toka nje, anakuwa remplacé pale pale.
La même.
Sawa? Ndio.
Mwalimu, turudie kwanza nyuma kidogo. Umesema kuna uwezekano wa kumpa joueur carton rouge endapo hawajaingia uwanjani. Sasa ule joueur ambaye amepewa carton rouge atakuwa remplace kule nje au watakuja kumremplace akiwa tayari mwanjani?
Nimesema kuna vipengele viwili hapa. Cha kwanza, joueur akionyesha carton rouge avant remise ya fin du match, l'autorité du match, huyo ataandikwa kwenye fin du match, atafutwa moja kwa moja.
Na nafasi yake inaandikwa mwingine.
Na ndio mwingine maana awe jina lake halitaonekana kwenye fin du match tena, itafutwa pale pale. Lakini sasa akionyesha carton rouge après contrôle, sawa, na avant coup d'envoi atagombolewa. Yawezekana akaonyesha carton rouge vestiaire, atagombolewa huko huko. Aiza ameonyesha carton rouge tushako uwanjani, avant coup d'envoi atagombolewa pale pale uwanjani.
Lakini akionyesha carton rouge après coup d'envoi, hakuna remplacement.
Hata kwa kumepita sekunde 2.
Hata iwe tierce moja twe na wanaanza na kafanya kosa pale pale, carton rouge na kuna remplacement.
Voilà.
Na yule mchezaji atakaonyesha carton rouge atagombolewa. Sasa point, sasa adhabu. Mchezaji aliyemgomboa, mchezaji ambaye atakayogomboa mchezaji alionyesha carton rouge avant coup d'envoi hatogombolewa hata kama kiumia. Ehe.
Mchezaji atakaye
Mchezaji atakayemgomboa alionyeshwa carton rouge avant coup d'envoi hatogombolewa hata avunjike.
hata avunjike. Na kama mfano anavunjika au anapata ile ajali.
Anatoka nje, wanabaki 9.
Wanacheza tisa tu.
Aha, ndo sema
Wanabaki 10. Hawezi kugombolewa hata kama kiumia, anatoka nje, wanabaki vile vile 10. Ndio adhabu ambayo anapewa.
ukisema eti hatagombolewa atakaa chini.
Anatoka nje, hakuna remplacement.
Sasa utaendelea na mchezaji yuko chini.
Hakuna remplacement hapo inaendelea. Umeeleweka hiyo?
Lakini hili swala mwalimu, lilikuwa swala la kufundisha hata makochi, kwa sababu wengi hawajui hii sheria.
Si ndio inatakiwa makocha.
Kuna anaweza kapigwa vile na wakabakia nusu tu, lakini kama anajua anasema ah, no, hii sheria tunaijua bwana, we uone sasa nyumbani wala uona mpira huyu acheze nafasi yako.
Wewe si ni journaliste, utatangaza kwenye makundi.
Unaona?
Shida makocha wapendi kusoma. Donc joueur ambaye ameremplacer joueur ambaye ameonyesha carton rouge avant coup d'envoi aweze akagombolewa. Akiumia anatoka hivyo hivyo, anabaki 10.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.